Yes, Bla Shabani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, mzima wa afya kabisa.
Draw imechezeshwa na tayari mmemshajua mpinzani wenu mnakutana naye ni Al Masry kutoka kaskazini. Al Masry miaka 5 aliyokuja hapa matokeo yalikuwa favorite kwake. Kipindi hichi anakuja cha ubaya ubwela Al Masry.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia. Lakini kila hatua inakuwa na mipango yake. Mipango yetu ni kucheza fainali na kuvunja rekodi ambayo tuliweka 93 katika kombe hili. Kwa hiyo baada ya kuwekwa draw tulitarajia kati ya ASEC Mimosas, Al Masry au Stellenbosch ya South Africa. Hayo sisi tulikuwa tuko tayari kucheza nao sababu tuko kwenye mashindano. Na ubora wa timu yetu hatuna shaka na timu yoyote tuliyopangwa nayo. Kwa hiyo baada ya siku ile tunatoka Ruangwa, sisi kama mashabiki asilimia kubwa tuliangalia ile draw tukiwa Somanga. Baada ya kupangwa ile draw kila mtu alifurahi kwa upande wake, lakini sio furaha ya kwamba tunafurahi kwa sababu mtu fulani atuone. Furaha ya kwamba tunajua tunaweza kucheza naye mzuri, lakini na sisi wazuri zaidi ya yeye. Na tuko tayari kupambana na kusapoti timu yetu kwa hatua ambayo tuliofia robo finali kuivusha kwenda nusu. Mechi sio nyepesi, ni ngumu. Lakini tuna advantage ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani.
Upande wa pili wanasema kuwa wenyewe kama kawaida yao watawapokea Waarabu na watawapitisha kwenye njia zote kuhakikisha Waarabu wakija kwa Mkapa hapa wanapata matokeo kama waliowapata ilivyokuwa matokeo rafiki kwako. Kwa mwaka robo muende mpaka nusu finali.
Jambo la kheri kusikia timu kama nyuma mwiko wanampokea mgeni. Kwetu ni jambo la kheri, sio la social. Na tunasema la kheri kwa sababu waliopokea wote tunawapa adhabu, goli 7, goli 4, goli 3, goli ngapi. Kwa hiyo kila la kheri wawapokee Waarabu inshallah. Tunasema inshallah wawapokee Waarabu na kiroho safi. Na kwetu sisi kupokea wageni wao si kwetu ni furaha. Yani tuwaambie ukweli tu, wawapokee wageni, wawape mipango, lakini ukifika Benjamin Mkapa ubaya ubwela lazima ukutembelee inshallah. Lakini wawapokee inshallah. Sisi hatuna wasiwasi. Yani kiroho safi wawapokee na wawape kona na njia zote na wawape mipango yote wanajua wao, lakini sisi kwa Mkapa hatoki mtu, na ndio slogan yetu, na hiyo ndio tulifanya kwa sababu wakati tunapangwa makundi kila mtu alisherehekea kwake kwa kupangwa kwenye makundi. Ni target yetu tulisema kila atakayekuja kwa Mkapa hatoki. Na wao walisema watawasaidia watu. Mwisho wa siku kilichotokea wametoka wao, tumebaki sisi. Na pointi zilizotuvusha kwenda robo finali ni 9 za kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata Al Masry akija na mwingine yoyote akija, inshallah wawapokea, inshallah haina tatizo.
Wanasema kule hakuna marefa wa NBC, marefa ambao wanaonekana kuna baadhi ya matukio ya Simba Sport Club kuwa kufanya haraka haraka. Mfano wanasema kule hat-trick penalties zitakuwa hazipo na mambo mengine ambayo marefa wetu hapa wamekuwa wakifanya kidogo kama mechi zikiwapalia hivi.
Ndio maana Simba tuko hatua robo finali kwa sababu kule hamna marefa kama marefa wanawajua wao. Wangekuwa marefa magumashi tungetolewa kwa mashindano. Lakini kuna marefa wanaofuata sheria 17, ndio maana Simba tupo kwenye hatua inayofuata. Ukitaka kujua kwamba Simba ni bora sio kwa sababu ya waamuzi. Kwanza kundi letu tumeongoza. La pili nje katika pointi 9 za nje tumepoteza 5, tumechukua pointi 4. La tatu timu yetu uwanja wa nyumbani haijapoteza matokeo. Hivi vitu vitatu vyote vya msingi, sio propaganda wala sio porojo. Wao ambao hawabebwi na marefa wanategemea mpira. Benjamin Mkapa uwanja wao wa nyumbani wamepoteza mechi moja. Wamefungwa moja, wametoka sare moja. Wameenda nje wamepoteza mechi. Sawa, mwisho wa siku hata nafasi ya pili katika kundi lao hawakwenda kufanikiwa, wameshika nafasi ya tatu. Mwenye akili timamu ambaye akili zake ziko sawa sawa na anafuatilia mpira, sio mwandazimu. Ukichukua hizo hesabu unajua kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inacheza mpira sio kwa kutegemea waamuzi.
Ndio maana wameongoza kundi lao katika